Mimi kwa jina naitwa Mzee Shaweji Mohamed Kimbwembwe. Mimi napenda sana kuishukuru serikali kwa sababu janga la mvua hii, mimi na miaka 71 sijaona hata mwaka mmoja mpaka leo. Janga lilikuwa kubwa ambalo wananchi lilituvuruga akili. Lakini kupitia janga hili na utendaji kazi wa serikali, serikali imetuthibitishia umakini. Serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan kwa janga hili katika wilaya ya Kilwa ambako mimi nipo na nimeshuhudia kwa macho, imeonyesha uwezo wake, usimamizi wake, utendaji wake. Samia anaweza kuongoza nchi. Na tatizo hili hapa lilipo leo ni siku ya tatu au ya nne kwa wastani muda huu ambao unapita magari, tuna hakika kwamba pesa au bajeti iliyoletwa kubwa ya kukidhi haja, kwa sababu tumeona magari yanatoka Dar es Salaam kuleta mawe, yanatoka upande huu yanaleta mawe, mainjinia wanaleta mainjinia wanasimamia. Lakini waziri mwenye dhamana ya ujenzi, siku ambayo imetokea tatizo, siku ya pili yuko hapa, mpaka hii leo tunaye hapa mbele ya macho yangu. Nimemwona akipanda ndani ya boti saa 2:30 usiku anakwenda kuzunguka baharini kwa ajili ya kwenda kuangalia sehemu nyingine. Mheshimiwa Waziri wa Ujenzi tunamshukuru sana ujio wake, lakini Mheshimiwa Rais tunamshukuru sana kwa kutoa pesa haraka haraka ili kumwezesha waziri, kwa sababu bila fedha maana yake barabara isingejengwa. Lakini kikubwa zaidi kwamba viongozi wa serikali ya mkoa, Mheshimiwa Zainabu Telack, mkuu wa mkoa wetu wa Lindi, tunamshukuru sana sana sana. Tatizo hili limetokea, yeye yupo na hajaondoka kwa muda wa siku 6. Ni mara yangu ya kwanza kumuona mkuu wa mkoa akikaa eneo la tukio siku 6. Uzalendo ambao wameonyesha mkuu wetu wa wilaya, mkuu wetu wa mkoa, meneja TANROADS mkoa wa Lindi, ni lazima tutoe shukurani za dhati sana. Lakini kubwa, kamati ya ulinzi na usalama naipongeza, kwa sababu toka yametokea mafuriko kulikuwa na watu ambao idadi yake kwa mimi siwezi kusema, maana si msemaji, lakini ilikuwa wengi, magari yalikuwa mengi, lakini salama imepatikana. Hakuna mtu ameporwa, hakuna mtu amebakwa, hakuna mtu katukanwa. Kwa hiyo tunaishukuru sana kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya na ya mkoa, kwa sababu timu zote. Kwa hiyo ndugu zangu, mimi namshukuru sana Dr. Samia na viongozi wote ambao tumeshirikiana na waliokuwa nje hapa ambao wana majukumu mengine, tunawaombea sana kwa Mwenyezi Mungu. Lakini katika siku ya mafuriko haya nilikuwa eneo la Somanga, nililazimika kufanya kazi kuanzia saa 1 usiku mpaka saa 9 na RC. RC alikuwa ananipigia simu mimi, Mzee Kimbwembwe, wapelekee chakula vijana walionasa nani TANESCO. Mzee Kimbwembwe, waambie vijana chukua boti. Nimesukuma boti saa 8:30 usiku. Mkuu wa mkoa akaniambia, mzee pumzika. Nikamwambia mimi siwezi kupumzika kwa sababu waliokuwa humo kwenye maji watoto wangu. Kama wewe mkuu wa mkoa huko hapo Tingi saa 9 usiku unanipigia simu mimi, mimi nipumzike mimi nani? Naomba bora nijisifie mwenyewe, nikingoja nisifie watu nitachelewa na watu pengine wanisifie, lakini nimejitoa vizuri kabisa.